Mwaka 1977 mwanamke angepata watoto idadi ya 7 ikiwa chini zaidi, lakini miaka 20 baadaye utafiti unaonyesha kuwa humu nchini idadi hiyo imepungua hadi watoto 4. Idadi ya uzazi inatofautiana katika kila kaunti. Kaunti ya Kirinyaga, kila mwanamke akirekodi idadi ya watoto 2, huku Wajir ikiongoza kwa mama akiwa na watoto 8.
On first through.
Kupungua kwa idadi hiyo ya watoto kunatokana na ufanisi wa kutumia mbinu za kupanga uzazi.
Numbers don't lie. Yeah? So we have less children today than we did 5 years ago and 10 years ago. It's good news. Then women have time to do what's important. Self-development, community development, family development. We know strong families are really the foundation for growth and prosperity. And the fewer the children, the more the woman has time to empower herself, to also access opportunities that are available within herself and within this country. And of course, more importantly, that relationship with child survival as well. So we need to keep family size small.
Kando na hilo, Kenya imepiga hatua katika juhudi za afya ya kina mama na watoto katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kulingana na ripoti hiyo, kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa, 52 hufa ikilinganishwa na 70 wanaokufa kati ya 1000 mwaka 2008.
You all know that maternal mortality basically includes deaths that usually occur either during pregnancy or during birth or either up to 2 months after birth, or maybe at the end of that. But the good news is that although we've not given the trend, is that this is a good observation that maternal mortality ratio now stands at 362 deaths per 100,000 live births.
Katika vita dhidi ya ugonjwa wa malaria, nyumba 3 miongoni mwa nyumba 5 hutumia vyandarua vilivyokagwa. Hii ina maana kuwa idadi ya vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 inapungua. Watoto wa umri huo ndio walio kwenye hatari ya ugonjwa wa malaria.
Use of nets and use of nets. Ownership and use has also improved. More than 60% use nets, those at risk, pregnant women under 5 children.
But the 57% of households at least own one LLIN. This is a long-lasting insecticide net.
Kadhalika, katika visa vya dhuluma za kinyumbani miongoni mwa wake na waume waliooana, ripoti ya KDHS inaonyesha kuwa kati ya wanawake 4 wanaodhulumiwa na ume zao, mwanamke mmoja hupiga ripoti katika vituo vya polisi.
So among ever married women, 57% reported having experienced physical violence committed by a current husband or partner. A current husband or what? Or partner. But among the never married women, 48% reported having ever experienced physical violence committed by what? By mwalimu. By a teacher. Is that so?
Hata hivyo, Wakenya maeneo tofauti wanapata huduma za maji safi na nguvu za umeme kwa urahisi, tofauti na ilivyokuwa miaka 20 iliyopita. KDHS ilifanya utafiti huo kwa ushirikiano na Wizara ya Afya. Diana Rose, QTV.